Mimi nataka kusemea juu ya umuhimu wa kufungua akaunti ya YouTube. Kwa wale ambao mtakuwa mlifuatilia kipindi fulani Simba walipokuwa wameshindwa na ile timu ya Galaxy, niliwahi kupiga kipande fulani cha muziki nikisema ilikuwa Taifa Star nadhani, Taifa Star sio Simba, Taifa Star sio Galaxy, lakini Taifa Star walipofungwa na Kongo. Nikasema, nikaimba kipande cha gitaa, napiga gitaa niko mahali fulani Mpanda kule, mtu mmoja akanishuti, wala hata hakunipa taarifa wala kuniambia. Nilikuwa nazungumzia kwamba Rais Samia abadilishe timu ya taifa, maana wale vijana waliocheza wamezeeka. Ile yule mtu kumbe alikuwa mtu wa muhimu sana, akarusha ile clip ndani ya masaa 24 kama sio 48. Washabiki wote wa Simba Tanzania walio ndani na nje ile clip waliiona. Sasa nitaka kusema hivi, umezungumzia fursa za wasomi Marekani. Hivi watu wenye vipaji kama sisi fursa imekaaje?
Zipo. Kwa mfano kuna interview moja nilishafanya na dogo mmoja anaitwa Emmanuel, ambapo yeye yuko Marekani mwaka wake wa pili anaendesha na mabaskeli yale. Kwa hiyo kuna talent visa zipo. Kwa sio visa zote ni kwamba lazima uende kusoma, no, zipo za michezo. Hasheem Thabeet aliendaje Marekani? Kwa hiyo ni kwamba lazima uangalie, na ndio maana tunazungumza ni kwamba kitu kingine lazima unachokifanya sio unafanya kwenye Instagram yako hivyo, mara unaposti mganga kienyeji. Kuna jamaa mmoja wa Kameruni anaposti yeye ni basket basket tu, kwa amekuwa tag na makampuni yote ESPN wapi wanamfuatilia kwa sababu yuko consistent na kile kitu. Sawa, Bongo unatumia Instagram account yako leo hii, kesho umeweka mshabiki wako Diamond, kesho kutwa umeweka mganga kienyeji ndio Bongo. Kwa unajimix mwenyewe, post consistent the same thing kinachofanana, utaendelea pale. Sasa jamani, asanteni sana. Tukaenda kama tunataka tupige picha au nini, tutakuwa hapo nje kwa muda kidogo. Sijui tutaenda hapo makumbusho wapi tutakuwepo, tutaenda kula lunch, sijajua.